Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa tena kwa ajili ya kujifunza somo ambalo lina kichwa kinachozungumza juu ya ardhi. Ifahamu ardhi yako vizuri ili upate kufanikiwa. Lakini ni kuombe wewe unayonisikiliza, unayetazama video zangu, subscribe, like na comment ili tupate kujua unazungumza nini au una maoni gani au una mawazo gani juu ya hili somo. Tunapozungumza juu ya ardhi, watu wengi wamekuwa wakichukulia ardhi kama kitu tu kisicho na maana au kitu cha kulima na cha kufanya shughuli zetu tu za kawaida tu katika ulimwengu wa kibinadamu. Lakini unapoitazama ardhi ni zaidi ya hapo, na ndio maana nataka nizungumzie kidogo namna Mungu alivyoiumba ardhi. Ukianza kusoma katika kitabu cha Mwanzo hautaona ni siku gani au ni wakati gani Mungu aliumba ardhi. Biblia inaanza kutuambia sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Maana yake hatujui ni siku gani ambayo Mungu aliumba hizo mbingu au aliumba nchi, lakini tunazikuta. Sasa katika vitu ambavyo Mungu aliweka au alisababisha kwamba wanadamu, alimwamuru binadamu apate kutawala ardhi, sio mojawapo ya kiumbe ambacho Mungu aliamuru mwanadamu apate kukitawala. Kumaanisha ardhi ni kiumbe kingine. Nikianza kusoma katika kitabu cha Mwanzo tunaweza tukaona hapo kitabu cha Mwanzo, Biblia inazungumza ukianzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24, unaona Biblia inasema Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi yake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake, ikawa hivyo. Kumaanisha kwamba vitu vyote ambavyo unaviona au tunavyoviona kwamba viliumbwa vilizaliwa kutoka kwenye tumbo la ardhi. Kumaanisha ardhi ni kiumbe halisi. Ardhi ni kiumbe. Tunajuaje kwamba ardhi ni kiumbe hai? Kwa kanuni za kibiolojia wanazungumza, wanasema ili kitu kiwe kiumbe hai lazima kiwe na mambo yafuatayo, kiwe na sifa saba, ambayo sifa ya kwanza ni kwamba kinaweza kula, sifa ya pili kinaweza kupumua, sifa ya tatu kinaweza kujongea, sifa ya nne kinaweza kufanya reproduction au kuzaliana. Na hapa tunaona sifa ya nne katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24 kwamba ardhi iliamuliwa kuzaa, kuimaanisha uzao wa vitu ambavyo tunavihitaji viko katika ardhi. Na ndio maana mwanadamu anapoikorofisha ardhi kuna vitu moja kwa moja anakosana nayo. Usisahau katika kitabu cha Yeremia na katika kitabu cha Ezekieli kinasema ardhi inatiwa unajisi na watu wanaoikaa. Kumaanisha unapokaa katika ardhi ukaichafua ardhi katika ulimwengu wa roho, usisahau kwamba ardhi ni kiumbe halisi. Ardhi ina uwezo wa kutunza kumbukumbu za watu. Ardhi inaweza kutunza rekodi za watu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yeremia, ninataka nisome kidogo Yeremia 22 mstari wa 29 na 30, unaona Mungu anavyozungumza, anasema e nchi, e nchi, iandike, andika habari za mtu huyu, ya kwamba hana watoto, ya kwamba hakuna watoto katika uzao wake watakaoweza kufanikiwa. Kuimaanisha nchi inaweza ikaandika rekodi au inaweza ikatunza kumbukumbu za mtu fulani, na haswa unapokuwa umekwenda kinyume cha ardhi. Tunapoichafua ardhi au tunapoikorofisha ardhi, na nitakuja kuelezea ardhi tunaweza tukaichafua kwa namna gani, kwa sababu kuna watu wengi ambao mwanzo nakuta alihamia eneo fulani lilikuwa linamkubali, kila kitu kilikuwa kinakwenda, lakini baada ya muda unakuta hilo eneo halileti matokeo tena. Labda alianzisha biashara katika eneo fulani, mwanzo alikuwa anapata wateja, mwanzo kila kitu kilikuwa kinakwenda, lakini baada ya muda unashangaa wateja wanakoma na kila kitu kinasitishwa. Au mwanzo aliajiriwa katika eneo fulani au katika ofisi fulani, mwanzo watu wakawa wanamkubali, lakini ghafla unashangaa inatokea vita tu, kila mtu, hakuna anayetaka kusikiliza au kufanya kitu cha aina yoyote kizuri juu yako. Au mwanzo nakuta mtu alikuwa analima eneo fulani, Anapata, lakini baadaye unakuja kujikuta kwamba hakuna chochote ambacho anakipata katika eneo hilo tena. Au unaweza ukakaa katika eneo fulani ukawa na amani, lakini baadaye ukaja kujikuta hakuna amani tena katika hilo eneo. Sasa kuna vitu ambavyo mtu akivifanya vinaweza vikaa inajisi ardhi. Ni kama katika kitabu cha Mwanzo, nitapata kusoma hapo kitabu cha Mwanzo sura ya 3, tunaona hapa baada ya Adamu kuwa amekosa au kawa amefanya makosa katika ardhi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema akamwambia, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe na mavumbini utarudi. Kwa hiyo unaona mwanzo ardhi ilikuwa inamzalia Adamu vitu vilivyokuwa vizuri, ilikuwa inamzalia matunda, ilikuwa inampa kila kitu alichokuwa anakihitaji. Lakini baada ya kuinajisi au kuwa amefanya makosa katika ardhi, Biblia inazungumza inasema ardhi ilipata shida, na hiyo shida tu si kwamba iliishia hapo, ilianza kuzuia vitu vizuri ambavyo vilikuwa vinatoka katika ardhi. Lakini historia nyingine tunaiona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4, baada ya Kaini kuwa amemuua ndugu yake. Biblia inazungumza inasema, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4, unaona hapa Biblia inachokizungumza. Nianzie mstari wa 11. Biblia inasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mikono yako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Kwa hiyo naona kisa cha Adamu na cha Kaini vilikuwa visa viwili tofauti. Kaini anaambiwa kwamba atakapoilima ardhi, ardhi haitampa, kuimaanisha ardhi ni kiumbe halisi chenye uwezo wa kupokea maagizo kiroho, chenye uwezo wa kupokea instruction ambazo zinatolewa kwamba aidha impe au isimpe. Na hapa unaona ardhi inaamriwa kwamba Kaini atakapoilima, maana yake itazuia, ilitakiwe mpe, lakini haitaweza kumpa. Ardhi watu wanapoikrofisha au watu wanapoinajis, kuna vitu au inaanza kunyanyua vitu ambavyo viko kinyume na mwanadamu. Usisahau, ardhi aina yoyote unapoiona usichukulie tu kama udongo. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama ni sawa, ni udongo, lakini katika ulimwengu wa roho ni kiumbe ambacho kina masikio, kinaweza kikasikia. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha Yeremia anasema, e nchi, e nchi, ilisikie neno la Bwana. Haiwezi ikasikia kama haina masikio. Biblia inazungumza inasema katika kitabu cha Mwanzo tunaona pia kwamba ardhi ilifunua kinywa imeze damu, au ile damu ya Habili, kuimaanisha ardhi ina kinywa pia. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu 16 unaona Musa anawaambia wakina Kora na Dathani, anasema ardhi ikifunua kinywa ikapata kuwameza, kuimaanisha ardhi ina kinywa. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli unaona anazungumza anasema, we u nchi mwenye kula watu wako, kuimaanisha ardhi ina kinywa, ardhi inaweza ikasikia. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia anazungumza ardhi kuwatapika watu, imaanisha ardhi sio kama watu wanavyofikiria. Ardhi ni kiumbe, na nitakapokuwa nafundisha juu ya kufanya maombi juu ya ukomboa ardhi, nitapata kuzungumza juu ya namna gani mtu anaweza akaisemesha ardhi, namna gani mtu anavyoweza akajipatanisha na ardhi, na nitafundisha juu ya kuambatanisha au kujitenga na ardhi tulizozaliwa. Kuna madhara na kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa kuvijua juu ya ardhi ambazo wamezaliwa. Nikuombe usubscribe katika YouTube account yangu, pata kucomment pale kile ambacho umekielewa, lakini kama una swali unaweza ukauliza. Tukutane katika kipindi kinachokuja. Mungu akubariki na Mungu akupe mema.